Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba mpendwa, Mungu wa pekee, mwaminifu, muumba wa vitu vyote mbingu na nchi, Mungu wa kweli. Tunakushukuru kwa sababu umetuita, umetutoa mbali na karibu, ukatuleta katika nyumba hii. Umetuvusha milima na mabonde, tumesimamisha kila shughuli kwa ajili yako. Tumesimama katika madhabahu ya neema ili Mungu wetu ukatufundishe, ukatuelekeze, ukatusamee na kisha ukatubariki. Kaka na ndugu wamekuja kwa ajili yako, wana imani kwa ajili yako, wana uhitaji mkubwa kwa ajili yako, wanahitaji kubarikiwa pamoja nawe. Tukikusii ewe Mungu, kasimame pamoja nasi, ukatutumie jeshi lako la malaika tunakosimama, likatulinde upande nne zote za maisha yetu. Ukatusaidia we mwenyewe kutupa hekima pamoja na maarifa kwa ajili ya utendaji mkuu wa kazi yako, kwa ajili ya usikivu, lakini pia kwa ajili ya utafsiri utakaokuwa ndani yetu. Tafadhali Baba mpendwa, tunakusihi ukaguse wale wote ambao hawakuweza kuhudhuria ibada hii. Huenda wengine ni wagonjwa na wengine wamelazimika kusafiri, wote ukawape mkono wa baraka na baraka zako. Wapo mama wajawazito Baba na wengine wote ambao hatujawataja, makundi mbalimbali, wengine wako wamefungwa rimande na magereza, wengine kwa haki na wengine kwa kusingiziwa. Wote wanahitaji neema yako. Baba yetu mpendwa, wapo watoto walioko mashuleni na vioni hawakupata nafasi kwa ajili ya ibada takatifu. Mungu kasali pamoja nao katika ibada yetu ya leo. Tuunganishe pamoja nao maombi yetu na maombi yao yakafanye kazi mioyoni mwao. Mungu kawainue. Baba yetu mpendwa uliye wa kipekee, tunaungana pamoja nasi na wote kaka na dada walio katika jumuiya kama hii, wakiliita jina lako, wakiliamini jina lako, wakikupa sifa, wakikuimbia, wakisujudu kwa ajili yako. Baba yetu na Mungu wetu, yapo mambo mengi ya kuomba na maneno mengi na mahitaji mbalimbali, lakini yote ambayo tujaomba na yote ambayo tunaona yanastahili na kupendeza, tunakabidhi kwako kupitia kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kuwakaribisheni sana katika ibada yetu ya leo, na niwaletee salamu nyingi kutoka kwa vyombo vyetu vya mibaraka, lakini pia kwa kaka na dada ambao leo tumeanza nao ibada ya huko Kakiro saa 3 na kumaliza muda huo, lakini wakati huo nakuja kwa ajili ya kuwa ibada hii. Nao nilikopita wamenituma salamu kwamba niwasalimie. Siku ya leo nitaomba basi tupate neno la kutuongoza katika ibada yetu ambalo ni kutokea kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 19 na 20. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ninaomba tukae chini. Niombe kwaya watupatie fungu moja la wimbo, hatimaye tuweze kuendelea na neno letu la leo.
Watazame wavunaji wanavyotenda kazi, japo kazi ni nyingi sana, lakini hawachoki. Mazao yamo tayari kuvunwa hivi sasa. Ni nafsi za wateule zilizo
Waimbaji, tusingekuwa kwenye ibada tungepiga makofi. Lakini tusingekuwa kwenye ibada tungepiga makofi. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi kumshukuru Mungu kwa niaba yenu, yeye aliyetuita lakini pia aliyetujalia na akatuwezesha sasa tukawa kama tulivyo leo. Ni imani yangu kwamba tumechelewa kama dakika 10 kwa sababu ilikuwa tuanze saa 5 kamili na sasa tunaanza saa 5 karibu na dakika 10. Hivyo tunaomba mtuwie radhi kwa dakika hizo ambazo tumechelewa, lakini kama mnavyofahamu pia tumeanza sehemu nyingine ambao pia na wao walijaribisha kutuchelewesha zaidi ya nusu saa, lakini tumejaribu kupunguza kule muda kusudi tuulete hapa. Hivyo naomba zile ambazo tayari mtakuwa mmeisha kuwa na hasira nyingi, basi zikashuke kidogo, zikapungue. Katika hilo sasa, sijui je, mmetusamee au bado mna hasira? Mmetusamee? Bado kuna hamjakubali vizuri. Mmetusamee, hamjatusamee? Mngesema tumewasamee bure. Tunawashukuru sana wapendwa kwa ajili ya kusamehe, na kwa sababu ndiyo imani yetu kusamehe, basi mmetimiza andiko. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, neno letu la leo tukisema kwa hali ya kawaida ni kwamba tayari mlishalisikia, aidha kuna ibada fulani mlisikia na leo kwa wengine mmelirudia. Sasa mtu lazima ujishangae, ushangae kwamba inakuwaje hili neno sasa linatumika. Lakini neno hili ukilisoma vizuri, naomba nilirudie, linaturudisha kwenye historia ya kanisa letu. Mstari wa 19 anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kila nyakati kuna maneno yanasemwa kulingana na nyakati zake. Haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo akikaribia kuelekea huko mbinguni. Mnakumbuka alifanya kazi yake hapa duniani ambaye kuzidi miaka 3. Lakini akalazimika aende kwa baba yake kama alivyokuwa ameahidiwa. Kabla hajaondoka, ikaonekana kazi hawezi kuiacha hewani. Kama ninyi pia mlivyotoka huko nyumbani. Labda ukamwambia mtoto kwamba jamani, ukae hapa usitoke kwenye labda kwenye jiko, labda usitoke kwenye maeneo haya, au unataka kusafiri, unamwachia mtu, unamkabidhi zile mali zako. Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kuunda kundi ambalo tunaweza tukasema sasa hivi sijui tuseme tuliite kwa lugha gani, lakini kipindi kile aliita kundi moja, akalibatiza jina moja kuwa sasa ninyi ni mitume, ninyi ni wanafunzi wangu. Akaona awaachie mamlaka kwa sababu yeye anaondoka. Kuondoka kwake hajamfanya kazi ya Mungu isiendelee. Akasema sasa ninyi mitume, ninawapa kibali, nendeni duniani. Ndiyo neno sasa alilosema, basi enendeni duniani mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Akawapa rungu, akawapa leseni, waende duniani wakawafanye watu wote kuwa wanafunzi wake. Lakini wanafanyikaje kuwa wanafunzi wake? Sharti anasema mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu. Mnawageuza kwa kuwabatiza. Lakini akawaambia mstari wa 20 akasema, na kuwafundisha wayashike yote nitakayowaamuru ninyi. Na kwa sababu hiyo mimi nipo pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Kuna maswali ya kuulizana kwa ufupi tu. Je, Bwana wetu Yesu Kristo Tangu ameongea maneno haya na kupanda mbinguni, ameisha rudi? Kwa hisia zenu, labda kwa unajua kuna habari mbalimbali zinatokea. Inawezekana nyingine umesikia jana, nyingine juzi. Kuna mahara gani panasema Yesu ameisha rudi? Ameisha rudi, hajarudi? Na hajarudi. Na mimi ndio naamini hivyo kwamba hajarudi. Lakini anasema pamoja na kutorudi, anasema niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari, mpaka mwisho wa dunia. Mpaka leo tunaweza tukasema, kwa nini tuko hapa kwa leo? Kwa nini tumekuja hapa kwa leo? Tumekuja kusimama kwenye ahadi. Kilichotuleta ni kwa sababu ya ahadi. Angekuwa amerudi, haina shida. Tayari kazi ingekuwa imefanyika, tumevunwa tayari, hakuna cha ibada. Lakini anasema tazama, niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari, mpaka mwisho wa dunia. Na kwa sababu mwisho wa dunia hujafika na sisi bado tungali, lazima tubaki katika kufundishwa. Yesu akatoa maneno machache akasema, muwafundishe yote niliyowaamuru. Leo tuko chini ya mitume, tumeamriwa nini? Akasema hajaacha kwamba nimeamuru 1, 2, 3, 4, 5. Muwafundishe yote nitakayo au niliyowaamuru ninyi. Ni mambo gani sisi wa kanisa la mitume sasa tunafundishwa maneno hayo? Nayo ni maneno yapi? Ni maneno yapi ambayo sasa hayajaisha? Ni maneno yapi ambayo sasa yanaturudisha mpaka Jumapili tulikuwepo hapa, na Jumatano tukawepo hapa, na leo yanaturudisha hapa, na Jumapili yanaturudisha? Ni maneno gani hayo? Ni maneno ya uzima. Ni maneno yake Mungu. Ni maneno ya imani. Ni maneno ya kutuimarisha. Ni maneno ya kutupatia subira. Ni maneno gani? Njoo kanisani. Ni maneno ambayo tunaambiwa na mtume. Ni maneno ambayo tunaambiwa na wafuasi wake kwamba Wakristo unatakiwa kuja kanisani. Hayo ndiyo maneno ya uzima. Hayo ndiyo maneno yasema wafundishe yote, wayashike. Njoo kanisani. Ni maneno ya mafundisho. Njoo mkamuombe Mungu. Ni maneno ya mafundisho. Ombeni kule nyumbani mtakapokuwa. Ni maneno hayo ya mafundisho. Toweni sadaka. Ni maneno hayo hayo. Fanya kazi za kanisa. Ni maneno hayo hayo. Tukajenge kanisa. Ni maneno hayo hayo. Inawezekana labda unashangaa ni maneno gani kila siku anayotufundisha. Na kama yanatufundisha, kwani hatujafika mwisho? Hatuwezi tukafika mwisho kwa sababu hatujayashika maneno ya Yesu. Na kama tumeyashika basi hatujayakamilisha. Kwa sababu ya ubinadamu tuna upungufu, lazima tuje kujaziwa kila ibada, kulishwa maneno mapya, kukumbushwa, kusamehewa kwa sababu binadamu anaishi kwa dhambi, kuandaliwa kwa sababu binadamu anachafuka. Ndiyo maana mimi na wewe tunakuja kanisani. Hatuji kwa sababu ya kupoteza muda. Hatuji kwa sababu ya ilimradi. Hatuji kwa sababu ya sababu nyingine. Tunakuja kwa ajili yake yeye Mungu aweze kutuhudumia kiroho. Hatufundishe kupitia utumishi wake. Kanisa la mitume ni kanisa la watu wote. Kanisa la mitume halipokei baadhi na kuacha baadhi. Kanisa la mitume linapokea kila mmoja. Ndiyo maana mnaweza mkaona mtu anayekuja kwenye kanisa la kimitume anakuja kwa sifa gani? Mtu mmoja siku moja akaniuliza swali akasema, unajua askofu, Nataka kuja kuingia kwenye kanisa lenu bwana. Sema karibu. Tena kusema kanisa lenu, kwenye kanisa lako. Nikasema mimi sina kanisa. Wewe si kanisa lako sina la mitume. Nikasema sio kanisa langu, ni kanisa letu, ni kanisa la Kristo. Nitaka kumrekebisha kwenye msemo. Unajua kila sehemu wanaitia, yaani huyu anabeba kanisa, huyu mwingine kanisa, ina maana ni kanisa la moja moja. Sisi kanisa letu ni kwa ujumla, ni kanisa letu la pamoja. Akasema mimi ninataka niingie kwenye kanisa lako. Nikasema karibu. Hebu niambie masharti. Ni shilingi ngapi tunaingia? Unajua walishakubali watu wengi na walishajua kwamba kuingia kwenye kanisa unaingia kwa pesa. Labda na ninyi kabla sijaendelea na majibu ndio mjibu. Kanisa la mitume tunaingia kwa pesa, tunaingia kwa namna gani? Na? Kwa nini? Kwa bure. Na baadaye tutataka kuona bure katika nini na pesa katika nini. Tukasema kanisa letu kama mlivyojibu, nikasema kanisa letu tuna kiingilio. Huwezi kuingia bure bure. Na ninyi mnasema bure, si kanisa letu sio bure. Huwezi kuingia kwenye kanisa la bure. Bure la namna gani? Hatuwezi kuingia kanisa la bure. Tuna kiingilio. Na watu kwa sababu wanashindwa viingilio ndio maana hawajajiunga na kanisa la mitume. Haya. Kiingilio nacho mnakifahamu? Na? Sijui. Lakini lazima sasa nikufundishe. Kiingilio chetu ni nini? Nikamwambia lazima utoe kiingilio. Akasema shilingi ngapi? Nikasema shilingi kukubali. Akacheka. Akasema unasemaje? Shilingi kukubali. Akasema hiyo tu. Yaani kukubali, yaani kusema ndio. Oh, ni ndio sio ndio, ndio katika ndani. Narudi kwenye swali langu. Kanisa la mitume ni bure au lina kiingilio? Na? Kiingilio chake ni kipi? Kukubali. Kuhudhuria ibada kwenye kanisa la mitume ni bure au ni kukubali? Ambao wakubali hawaje kanisani. Lakini unaweza kusema hicho kiingilio nacho mbona ni bure? Sio bure. Gharama ya kukubali ni zaidi ya pesa. Gharama ya kukubali ni zaidi ya vitu vyote. Kwa sababu ukishakubali ndipo unafanya maamuzi mbalimbali. Kwa hiyo kukubali kwa watu ndiyo tiketi ya kuweza kujiunga na kanisa la mitume. Kukubali kwa muumini ndiyo tiketi ya kumfanya awe muumini anayekamilika, aliyekamilika, anayejikamilisha kuingia kwenye imani, kusali ibada. Kukubali ndiye anatoa sadaka, akikubali ndiye anaomba, akikubali ndiye atakuwa anafagia kanisani, akikubali ataambiwa mchango akubaliana nayo, akikubali utaambiwa wimbo anaimba, akikubali. Kwa hiyo sijui nisemeje, kukubali. Mimi nimekuja hapa, gharama yangu ya kunileta hapa ni nini? Au ni pesa? Kukubali. Kwa sababu nikisha kubali, sintaandaa pesa hata ya kuja, sintaandaa hata nauli. Gharama yako ya kuleta hapa wewe ni nini? Iliyokufanya uje hapa mpaka umekaa, yani umekaa umenyenyekea, ni nini? Kukubali. Mimi nafikiri hata ningeacha hapo ibada. Inaotosha tu moja hiyo. Ni somo dogo hiyo kukubali. Kukubali inaenda kwenye mambo mengi. Kukubali inaenda hata kwenye mambo ya kijamii. Kukubali. Kukubali inafanya mambo mengi, kwa sababu mambo mengi unayafanya kwa sababu ya kukubali. Unaweza ukatoka hapo ukasafiri kwenda Kishao kwa sababu umekubali kwenda. Unaweza kubali kwenda kwa jamaa yako labda kumsaidia harusi yake kwa sababu umekubali. Unaweza kukubali leo sasa kufuga ng'ombe au labda nguruwe, na unajua wana shida wana nini, lakini kwa sababu umekubali. Kwa hiyo kukubali kunafanya jambo kubwa sana. Kukubali huko huko ndiyo gharama ya kuweza kutuingiza katika uzima wa milele. Kukubali kwa sababu tunakubaliana na mafundisho ya kanisa. Ni gharama ambayo tunaiingiza kukubali. Kukubali ndiko huko huko kutaijenga kanisa.
Kimafundisho, kwa sababu unakubali mafundisho, tayari utakuwa umekubali. Kukubali huko huko ndiko kutatujengea majengo mazuri ya kanisa letu. Kwamba umeambiwa mchango unautoa kwa sababu unakubali, una uhiari ndani yako. Nendeni mkawafundishe wayashike yote niliyowaamuru ninyi. Leo tumefundishwa nini? Hatukiondoka bila kitu, hatukiondoka na yote mengine. Lakini je, hujafundishwa kwamba kiingilio chetu cha kutuleta kanisani na kueleza kanisa ni nini? Hebu rudia kwa sauti, ni nini? Ina maana au ni bado ina shida? Kwa sababu wakati naizungumza lazima ikinde kwenye ubongo wako. Hivi ni kweli? Ni kweli. Kukubali kunafanya mambo mengi. Kukubali kunaweza kufanya mambo mazuri na kukubali kunaweza kufanya mambo mabaya. Ni kama vile tunavyohitaji fedha. Fedha tunazihitaji sana. Lakini fedha zinaweza kufanya mambo mazuri. Lakini zinaweza kufanya mambo mabaya. Lakini unaweza mtu anaweza kusema aisee, fedha ni nzuri sana. Yana mahera ni garunji muno. Pesa ni nzuri kutegemea utakavyozitumia. Pesa ni mbaya kutegemea utakavyofanyaje? Zitumia. Kukubali kunaweza kukafanya mambo mengi makubwa, marefu, ya sifa, ya shukurani kwa sababu ya kukubali. Lakini pia kukubali huko huko kunaweza kukaleta rahana, kunaweza kukaleta baraha, kunaweza kukaleta mkosi kwa sababu umekubali kufanya jambo baya. Sisi tulio wa kanisa la kimitume, kwa sababu ya mafundisho na kwa sababu ya kufundishwa kuyashika yote, basi shikeni hayo, muwe mnakubali kuja kanisani. Muwe mnakubali kufanya yale yote ambayo mnafundishwa na watumishi. Muwe mnakubali mafundisho kwa sababu mafundisho ni neno la uzima. Ni kitu ambacho kinaonekana kwa watu baadhi na ambacho hakionekani kwa watu baadhi. Kwa mtu asiye na imani, asiye sala na asiyemtambua Mungu, kwanza akipita akaona mlivyonyenyekea, anashangaa. Atasema watu wanafanya vitu gani hao? Eti wako kanisani. Kanisani wanafanya vitu gani? Yaani kusikiliza tu. Nini tumepita kanisani pale tumesikia mmenyamaza, kulikuwepo na kitu gani? Tulikuwa kwenye mafundisho, tulikuwa kwenye mahubiri. Unafikiri atakubali? Atakubali? Mtu mwingine hawezi kubali. Asiyeamini hawezi kukubali. Atasema hao watu wanapoteza muda. Ukimwambia naenda kutoa sadaka atasema mnapoteza muda. Ukimwambia tunataka kuweka mchango wa ujenzi atasema mnapoteza muda, kwa sababu yeye hakubali. Sisi tunaokubali tukaifanye kazi ya Mungu. Na Mungu atubariki sana. Amen. Naomba kwaya, leo tuna watumishi mbalimbali, lakini baadhi wachache tu watahudumia, na kwa sababu tuna ratiba nyingine huko mbele, basi niombe kwaya. Naye tuna kasisi mgeni kutoka maeneo ya Mururama, atafika yeye atuhudumie kwa ufupi. Karibu kwaya, fungu moja.
Mfate Kristo kwa roho na kweli, yeye yupo tu. Sikia neno la Bwana, njoo na sisi kawie. Mlango wa neema wazi, Bwana anakuita, kubali mwaliko atakufanya.
Asante sana.
Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kumshukuru Baba yetu aliye mbinguni ambaye kwa mujibu wake leo wote tuko hapa. Lakini ndugu zangu wapendwa, somo letu ni somo ambalo Kristo aliwaachia mitume. Na wakati anawaachia mitume, aliwaachia kama ahadi. Akasema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Sasa kinachokubalika au kinachofanya wewe uendelee kutambua umuhimu wa Kristo ni pale unapofuata maelekezo. Kama tulivyokwisha ambiwa kwamba yeye aliposema ilikuwa ni kutenda. Ina maana alipowaambia enendeni mkawafanye mataifa yote, wao hawakulala wala hawakukata tamaa, kwa sababu hii kazi, pamoja na kwamba wao walikubali, lakini kule mbele walikutana na changamoto za kutokubali, kwa sababu kule walipokuwa wanaenda kuna wengine waliulizwa maswali kama mitume, mitume. Lakini leo na wewe swali hili liko kwako, wewe pamoja na mimi tunajiuliza maswali, mbona Kristo aliposema ninaenda kuandaa makao hajarudi tena? Kila Jumapili tunakuja kwenye ibada kwamba Kristo atakuja. Kila Jumapili tunakuja kwenye ibada, kila Jumatano tuko kwenye ibada. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tunapokuja kwenye ibada tunakuja kufanya vikao, tunakuja kufanya maandalizi ili siku ile atakaporudi kukamilisha ile ahadi yake aliyotuambia, enendeni mkawafanye mataifa yote mkabatizwe. Sijajua wale ambao hawajakubali kubatizwa, Bwana atakaporudi majibu kwao sijui yatakuwa ni yapi. Sasa wewe ambao tayari umepata bahati, umebatizwa, umekubali, ukawekewa mikono, kinachoendelea sasa ni utekelezaji, ni kujua muda, ni kujua utaratibu, na lolote utakaloambiwa sio kuhoji, ni wewe na mimi kutekeleza kama Kristo alivyowaambia mitume, enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi wangu. Na bahati mbaya nilipoangalia kwenye Biblia sikuona gari alilowapa, na nilipoangalia kwenye Biblia sikuona pikipiki aliyowapa. Aliwaambia ahadi ni nini? Kamata akawapa, enendeni. Ni sawasawa na mtu kukuambia leteni mkono nikupe, hujajua kilichomo mikononi, na wewe unaenda kufanya nini? Kupokea. Kwao ilikuwa ni kutekeleza. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, wale wote watakaokubali, watakaotekeleza, baada ya Kristo kurudi, tutafufuka, tutaambatana naye pale atakapokuwa ameandaa. Mungu abariki maneno yake leo na hata milele. Amen.
Wapendwa kaka na dada katika Kristo, ni maneno mengi katika mafundisho. Kuna mtumishi baada ya kutoka hapa akasema lazima tukubali. Tunakubali kwa sababu gani? Maneno haya yanafuatia kwenye kitendo cha au kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile 32 anasema walidumu katika fundisho la kimitume, katika kuumega mkate na katika kusali. Ni baada gani ya kufundishwa? Baada gani ya kuitwa? Sasa walipoitwa walifanya kazi gani? Walibaki kwenye mambo hayo. Kama leo sisi tunavyoitwa kanisani, tunaitwa kufanya nini? Tunaitwa kudumu kwenye fundisho la kanisa la kimitume. Tunaitwa kwenye fundisho la kuumega mkate. Tunadumu kwenye fundisho la umoja. Tunadumu kwenye hayo mambo. Ndiyo maana imani yetu ya kanisa la kimitume, kwa wale wote ambao umeshazama ndani, ukiangalia vizuri, iko tofauti na imani za madhehebu mengine. Tofauti sana. Wale kidogo ambao wanafananisha bado wa kanisa la mitume, lakini ambao wanafananisha, hao ndio wanasema dini zote ni sawa. Hao bado wanafananisha. Unajua, labda nitoe mfano ambao ni rasmi na halali, ni halali au ni moja kwa moja, ni kitu halisi.
Kwa wale wanaofahamu hiki ni kitu gani? Ni ua. Sasa kwa mtoto asiyeelewa anajua kwamba ni ua. Eh? Na ndiyo maana kule majumbani kwenye malezi, mtoto akilia zamani kidogo wanamuonyesha kama ni gari linapita, anasema chintu chaza kulia. Kora ni chintu nchikulia. Kwa hiyo nechi bamweti bacheti chintu. Kwa hiyo inawezekana akakuzwa anaitwa chintu chintu, akaona akajua ni chintu, lakini wewe chini chintu. Anauliza hichi ni chintu. Sasa ninasema hivyo mnisamee bure. Kwa wale ambao bado wanalijua kanisa la mitume, wanalifahamu vizuri, lazima waangalie tofauti kwamba sisi ni tofauti. Lakini kwa wale ambao hawajaelewa vizuri, hawajakubali mafundisho haya, bado wanasema kanisa letu ni sawa na makanisa. Hapana, hata kama tunaishi nao, hata kama tunakaa nao kule vijiweni, hata kama tunaishi nao wanatoka kwenye familia zetu, lakini sisi kanisa letu ni tofauti, kwa sababu maagizo ni tofauti na mapokeo ni tofauti na matunzo ni tofauti. Mnakumbuka miaka iliyopita huko nyuma walitangaza, kuna makanisa fulani yalikuwa yanatangaza kurudi kwa Yesu kwamba tayari Yesu atarudi tarehe fulani. Mnakumbuka mkumbuki? Na wengine hamkumbuki, wengine mlikuwa wachanga, wengine mlishasahau. Lakini kuna makanisa nakumbuka mwaka 2000 walitangaza, baadhi ya makanisa walitangaza wakasema sasa Yesu tarehe fulani anarudi. Jiandae nyote. Yaani watu wakajiandaa, wakanyenyekea, wakasema yani leo anarudi. Alirudi hajarudi? Kwa nini hajarudi? Kwa nini hajarudi? Majibu yako humu. Hakuna ijuaye saa wala nini? Wala siku. Sasa wewe umeijuaje unayetangaza? Umeijuaje? Hakuna ijuaye. Lakini wakisimama wanasema Yesu atarudi. Miaka iliyopita tena kule, na wakumbusha ambaye ninyi wengine hamkuyasikia. Kule Uganda kuna jamaa mmoja, mimi sikumuona, lakini walikuwa wanamuita Kibwetere, nasikia. Kwa sababu ya imani tu watu waliwaangamiza. Kawaambia Yesu anarudi. Tarehe fulani Yesu anarudi. Na kwa sababu anarudi, basi kila mmoja asibaki na mali. Sasa unajua imani hizi na zenyewe ukifika mahala zinakufanya uwe mjinga. Usipokuwa na hekima ukaomba hekima, na imani inaweza kukufanya kuwa mjinga. Kweli watu wakakubali. Kwa sababu imezungumzwa na Kibwetere, na Kibwetere ndio sasa anaitwa nabii. Watu wakakubali, akasema kinachotakiwa usiache mali hata nyumbani. Leta mali zote kanisani. Watu wakaleta mali kanisani, ng'ombe, leta vitu vyote ulete. Wakaleta vitu vyote kanisani, vyote. Akasema wewe umebakiza wewe, unambakizia nani? Leta vyote kwa Yesu. Watu wakaleta kwa Yesu bwana. Watu wana imani bwana. Leta kwa Yesu, leta kwa Yesu. Nyimbo zikapigwa, leta kwa Yesu. Watu wakaleta vitu vyote. Sasa akaona wamalizeje. Akasema wakati anakuja tutakaa kanisani siku tatu. Tumejifungia ndani na kila mmoja anaomba. Kweli akawafungia watu wakakubali. Watu wakaomba. Wakaanza kwa sauti kwa jina la Yesu. Hakuna vya jina la Yesu. Uinenza na unajua jina la Yesu bwana. Kwanza kama yala lembia. Hawana chakula ndani ya siku tatu na waruhusiwi kula, ni kuimba tu. Kwanza muimbe alafu na kuomba. Sasa anaanza kwa sauti ndogo kubwa, mwisho atamaliza anaanza kwa sauti ndogo. Anaanza na usingizi, mwisho usingizi unafanyaje? Unaisha. Sasa kilichotokea, kwa sababu ya kuangalia tayari sasa mali zote ameisha zikomba, zimeshaletwa kanisani zote na watu wanashinda humo na hakuna kutoka nje. Ukitoka nje kama za kwetu ugamosi. Kwa sababu watu watauliza tukubi. Wote kanisani na wajifungia. Siku ya tatu anakuja. Yaani anasema sasa amebaki masaa. Kila mmoja ajiandae. Amebaki madakika, kila mmoja ajiandae. Kumbe jamaa alishatengeneza madumu ya petroli. Pipa liko hapa jingine, jingine kule kule, jingine liko kule. Akalipiga moto moja. Likapokezana na jenzio.
Watu waliteketea wote. Wote kanisani, wote. Hakuna hata huyu. Na akawa ameshajiondokea. Hiyo ndiyo imani. Hiyo watu ndivyo wanamwamini Yesu. Hao watu ndivyo wanavyodanganya. Lakini leo ukianza kwa tafsiri vizuri, unaweza ukasema ni wajinga, si ndio? Na ni sawa. Sasa mimi ningekubali, nisingekubali. Lakini je, leo kuna watu, je, leo kuna wanaokubali mafundisho yasiyo ya kanisa la mitume? Leo ninyi kwa Wakristo wetu, kuna watu wanakubali, lakini mafundisho hayo mnayokubali sio ya kanisa la mitume. Kwa nini mnayakubali? Ndiyo hiyo hiyo. Inafanana hiyo hiyo. Wao waliangamia kwa moto, lakini wao wanaweza kuangamiza kwa njia nyingine. Juzi nikawa sehemu za kwenda huko. Nikasikia wanasema kwamba ametokea nabii. Yaani yule nabii ni hatari sana. Yaani hapo anakuambia wewe unaumwa. Hebu anza kutapika, unatapika chupa. Halafu na wewe anza kutapika, unatapika nyoka. Halafu na wewe unaona una matatizo. Hebu fanya hivi, fanya hivi, nyuki, nyuki. Nasema unaona una matatizo na mapepo. Ni imani hiyo? Ni kweli? Unaweza ukasema ni kweli. Ni kweli, unaona yako ni kweli kwa. Ni kweli ukasema hivyo. Lakini mimi nanirudisha kule. Kati ya mwaka 80 na nilikuwa shuleni. Kipindi kile walikuwa wanatengeneza mazingaombwe, walikuwa wanatembelea shuleni, wanatuletea mazingaombwe, kwa hiyo tunachangia shilingi senti 5, senti 10, tunaanza kujiunga na mazingaombwe. Tunaangalia pale. Hasa watu walikuwa wanatapika sindano. Watu walikuwa wanatapisha mayai. Yaani wanasema sasa wewe jifunike kitenge. Wewe ni binti, wanamtafuta kama binti moja. Anza kusukuma haya mayai. Mayai. Pipi. Anasema tafuna, wanatafuna. Bwana unaona anatafuna karatasi kabisa. Anatafuna, anatafuna. Sema tafuna. Tena nyote mnaangalia tafuna, tafuna. Haya anza kutema. Anatema pipi. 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 Ilikuwa ni kweli? Lakini kwa hali ya kawaida ametema kweli, kwa hali ya kawaida ametema, umeziona. Kwa hali ya kawaida sindano amezitema, umeziona. Kwa hali ya kawaida amefanyaje? Amejifungua mayai, umeyaona. Yaani kwa hali ya kawaida. Kwa hali ya kawaida, Kwa hali ya kawaida wamemleta mtu pale, wameweka wameleta pale, wamelaza pale. Weka kwenye ubao. Sasa wanakata, wanasema jamani kila mmoja akae mbali kwa sababu anataka kumkata. Na kweli anamkata na panga, unaona amemkata, amegawanyika kabisa. Ikija kwenye imani sinawacha hoi. Hii ndio maana sasa hivi watu yaani wanabaki kwenye kuchanganyikiwa. Ni kweli sio kweli? Ni kweli watu wanaokoka hawaokoki? Ni kweli watu wanatibiwa yani huko huko. Naomba ndugu zangu, simameni imara. Nyakati ndizo hizo. Yesu alizitabiri akasema, tazama nyakati za mwisho watajitokeza manabii wa nini? Wa uongo. Alikuwa anajua wapo. Sasa hivi imani nyingi sio kwamba zinajikita kiroho. Imani nyingi sasa hivi zinajikita kimwili. Kwa sababu watu wanataka miujiza. Usipowafanyia miujiza watoi sadaka nzuri. Usipowafanyia miujiza watoi hela. Sasa watatoaje hela? Lazima umwambie wewe una matatizo, hebu ruka juu. Akiruka hivi nyoka zinatoka mwilini. Unasema bye bye. Sasa kwa bakwise toa sadaka. Toa sadaka. Umebakiza na gari, leta. Mtu analeta gari. Toa. Ameondoka amemaliza chake. Kwa sababu Mswahili mwenyewe anasema wajinga ndio. Akufanye nini? Hata ungekuwa ni wewe unataka hela, unafanya nini? Watu wana hela, bali yao. Jihadhari. Simama imara. Kuna wimbo mnausahau ninyi wa kanisa la mitume, wengine mnajifanya kutoimba. Lakini kuna nyimbo zilikuwa zinaimbwa mwanzoni.
Msigutuke matukio yatukiayo kwa sasa. Kuna mtu anakumbuka? Kweli? Hebu rudia kidogo tu tusikie kama tujikumbushe. Tatu twende. Msigutuke matukio yatukiayo kwa sasa, bado mengine yanakuja kuzidiayo, bado bado bado. Mnaona? Kumbe mnakumbuka kidogo kidogo. Unaona? Hizo ndizo nyimbo za kutukumbusha. Msikutuke maana yake msishangae, yapo mengine yatafanyaje? Yatakuja, kwa sababu sayansi ya imani inaongezeka. Sayansi ya utafutaji inaongezeka. Sayansi ya uganga inaongezeka. Sayansi ya kilimo inaongezeka. Sayansi ya masomo inafanyaje? Inaongezeka. Kila kitu kinaongezeka. Kwa hiyo kinapoongezeka usahau, usifanyeje? Usishangae. Omba Mungu uendelee kuishi. Omba Mungu, utaona mambo mengi. Lakini simama imara kwenye imani. Simameni imara kwenye imani kwa ajili ya kumtetea Mungu wetu na kwa ajili ya kutetea kanisa letu. Songa mbele, kwa sababu hizo zote zinakuja kwako kama sehemu ya changamoto. Changamoto sio kwamba unafanya mambo yote yanakuwa ni tambarare, hapana. Changamoto ni pale unapokuwa unafanya kazi lakini ukakutana na mwiba, ukakutana na bonde wakati ulitegemea uende tambarare, ukakutana na kisiki wakati ukitegemea, lakini lazima usonge mbele. Lazima ufike kunako husika. Kwa hiyo kama tunasema tumemsubiri Bwana wetu Yesu Kristo kwenye imani ya kanisa la kimitume, lazima tumsubirie yeye atukute mahala pale pale. Usigutuke na matukio yatukiayo kwa sasa, bado mengine anakuja kuzidi. Si ndio ajili ya wimbo? Nini washauri baada ya ibada, kila baada ya ibada wewe mnaimba. Ukiona tukio lolote anza kuimba. Msikutuke matukio ya. Hapo unaona watu wanatapika nyoka, wanafanyaje? Unasema msikutuke matukio yatukiayo kwa leo, bado mengine yanakuja kuzidi hayo. Ujue yanazidi. Na ukishajua kwamba kuna matukio huwezi kuumia. Haya yote yanayofanya huwezi kushangaa. Utaona ni vitu tu vya kawaida. Kwa sababu ni sayansi inabadilika. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, yapo mambo mengi ya kujifunza, sio kwa leo peke yake, lakini hata kwa siku nyingine na kwa siku nyingine. Tusikose kuja kwenye ibada. Hebu tukasogee kwenye ibada, tukawe karibu na Mungu, tukafundishwe na vyombo vyetu vya mibaraka, tukasamehewe dhambi, tukapate baraka, na hapo Mungu aweze kutubariki sana. Amen. Basi niombe tukaimbe wimbo wa toba ambao ni wimbo namba 6 ubeti wa kwanza. Baada ya huo wimbo sasa tutasimama na kupewa maelekezo kwa kitu kinachofuata. Namba 6. Yesu
Kwetu ni rafiki
Tutasimama kwa ajili ya kuimba. Tunaenda kuomba sala ya Bwana kwa sababu ni sala ambayo inatutakasa, lakini pia ni sala ambapo tunajinyenyekeza mbele za Mungu tukitambua kuwa sisi ni dhaifu, tunazo dhambi mbalimbali aidha tunazozifahamu au tulizozitenda kwa kusababisha wenyewe au kwa kusababishiwa au kwa kutofahamu kabisa. Lakini kwa sababu zote zinaitwa dhambi, sasa hii ndiyo sala ya kuweza kututakasa, kwamba kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba sisi utusamehe dhambi zetu. Hivyo tuimbe sala ya Bwana katika lugha yetu ya Kiswahili. Baba yetu,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
kwa mamlaka ya mtume wangu hivi sasa natangazia habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa. Amani ya Kristo aliyefuka iwe nanyi nyote. Amen.
Amen.
Tunakushukuru Baba wa pekee na Mungu wetu mwaminifu kwa uweza wako na mamlaka yako. Asante kwa sababu umetusamehe dhambi. Asante kwa sababu umetutakasa. Sasa tunaelekea katika ushirika ambapo tunatimiza agizo lako kuwa aulaye mwili wako na kuinywa damu yako, huyo sasa ndiye utakayeweza kumfufua siku ya mwisho. Hivyo tunaomba tushiriki mwili na damu ya mwana wako Yesu Kristo, ili siku ya kurudi Mungu wetu ukatukumbuke kuweza kuingia katika uzima na ufufuo wako wa kwanza. Baba, tusikie kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Tayari meza ya Bwana imeandaliwa. Kwa mamlaka ya mtume wangu hivi sasa natakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, ni kuleta dhabihu ya kipekee ya milele Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutwaa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliovunjwa na kupeanwa kwa kufa, damu yangu iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Mara mnaposhiriki fanyeni kwa kunikumbuka. Kwa maana kila anayekula mkate huu na kuinywa divai hii anatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako.
Amen.
Naomba tukae.
Wale wote wanaoamini kufa kurudi kwa Kristo wanaalikwa katika ushirika mtakatifu. Wakati tunasherehekea ushirika mtakatifu, tutaimba wimbo wa 59 katika 57 katika nyimbo zetu za kimitume. Wakati tunakuja kusherekea wale wa mama watoto wachanga, tutawaomba mje na watoto hao ambao hawajahiari wenyewe. Na pindi mnapokuja na watoto hao, watumishi watawaambia maneno yafuatayo wakati wanawashirikisha. Sema, mwili na damu ya Yesu umetolewa kwa ajili yako na mtoto wako, na wewe kwa sababu ndo mtu mzima utakiri kwa ajili ya mtoto, na mkate kufanya kazi mbili kati ya nafsi yako mtu mzima mzazi na pamoja mtoto mchanga. Chuni wimbo wa 57.
Mame na kumalizia ibada yetu kwa maombi. Baba yetu na Mungu wetu, tunakurudishia heshima na utukufu tena mara nyingine, tukisema asante kwa ajili ya ulinzi ulioweza kutuonyesha katika nyumba yako. Asante kwa ajili ya kutuosha dhambi zetu pamoja na kutusamehe. Asante kwa sababu ya neno lako la uzima pamoja na ushirika mtakatifu. Tumefika mwisho wa ibada yetu, lakini hatujafika mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe. Tumeleta shukurani mbele yako. Tumeleta shukurani katika madhabahu yako ya neema. Tumeleta shukurani katika nyumba yako ili zikaifanye kazi yako ya wokovu. Lakini pia tumeleta shukurani maalum kwa ajili ya matukio mbalimbali na matendo mbalimbali uliyotutendea. Tumeleta shukurani kwa ajili ya matarajio na malengo mbalimbali ambayo tunahitaji. Tumeleta shukurani zetu pia ambapo tumejawa na maswali yasiyo na majibu. Lakini tumeleta shukurani ili Mungu wetu ukatujibie hayo maswali na wasiwasi wote. Tunakusihi Mungu wetu ukazipokee, na wewe pia ukatubariki, ukatupe mafanikio kwa kila jambo tunalofanya, malengo tunayokusudia na mahitaji mbalimbali tuliyonayo. Ukatuvushe katika mlima ambao utakuwa umeshindikana. Lakini pia Mungu wetu ukatuvushe katika bonde ambalo litakuwa linaufa. Ukatushindie majaribu na mitihani wakati wote tunapokuwa tukijaribiwa. Ukasaidia watoto wetu mashuleni, vyuoni na sekondari. Ukawakumbuke wenye kulemewa na mizigo ya dhambi wanahitaji Mungu wetu ukawasaidieni. Mungu wetu ukawakumbuke walioko magereza, walioonewa na ambao hawakuonewa, Mungu ukawainue mkono wako wa kulia. Ukalibariki taifa letu la Tanzania na viongozi wake wote. Mungu ukalete hekima na maarifa katika utendaji mkuu wa kazi yako. Ukamsaidia mtume mkuu pamoja na mashemasi, lakini ukawasaidia kaka na dada, mmoja wao kundi moja wapo likiwa maeneo haya. Kwa mmoja mmoja, kila anayekutolea na kuamini na kuweka kazi yako isonge mbele. Kila mmoja anahitaji baraka zako, kainuliwe. Mungu wetu tunakusihi katika mambo mengi na mengine yote ambayo tujakuomba. Na wewe tunaomba utukirimie yote ambayo utaona yanastahili kupitia kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu, ushirika wa Roho Mtakatifu unaotutuliza uwe nanyi nyote sasa na hata milele. Amen. Naomba tukae. Hongereni na ibada. Naomba tumalize kabisa na ibada yetu tukiimba wimbo na kwaya, ni ya kwaya. Basi tunaomba kwaya, lakini siku nyingine tunaweka wimbo ule wa pamoja ambao unajulikana kwa kila mmoja, ili kila mmoja sasa aruhusiwe kuimba. Lakini kwa leo kwa sababu nimepanga kwaya, wimbo wa kutoka huko. Basi wimbo wa kwaya basi. Kwaya niimbie mara mara kwa moyo wangu. Imba kwa moyo wangu.
Sikiliza
Kwenye kitabu wimbo namba 47 tutaimba huo wimbo pamoja.
wakati baadaye, si ndio? Baadaye kidogo. Jamani, narudia kusema ongelee na ibada. Sauti bwana kidogo tena. Ongeleni na ibada. Hapa tena mimi nimefurahi. Kama kuna wageni tuwaombe sasa.